Thank you, Mr. Speaker. I'll be very, very brief. Number one, I'll start my statement by saying I want to talk about women. Women must be protected. Na hatutakaa hapa Kenya kama wanawake wetu bado watakuzwa ama watachemshwa. Hiyo bado mimi naendelea kulaani zile vitendo zenye zinafanyika hapa Kenya mpaka na mapasta. Mr. Speaker, nikiendelea, nimesikia kwamba watu wanasema ati kuna mtu anataka kiti ya upresident anaitwa Omtatah. Sasa ndugu yangu Omtatah, unajua, learn from history. Ask Boni Khalwale. He tried to be a governor before his time. Alikaa nje miaka 5. Pale Busia, baada hiyo kiti mimi naona hii kiti ya senator bado hainanga mtu. Sasa wewe umeacha kiti ya senator unataka kung'ang'ana na ndovu William wa Samoei Ruto. Surely hata hii Kenya tukisikia Omtatah amesimama na William, William asiende nini ku campaign, sisi ndio tutafanya hiyo kazi ndio tumalizie. Ya mwisho, Mr. Speaker, because I said I will be brief.
Thank you, thank you.
Ni Mr. Speaker, hapa bunge mwenzangu ameongelea kuhusu transparency and accountability. Tusitumie jina ya bunge vibaya. Tusitumie jina ya bunge kuchokora serikali. Tusitumie jina ya bunge kufanya maneno mabaya ili tukue kama kundi haramu linaitwa Gen Z. Leo sina maneno mengi. Ya mwisho nataka kusema saa hii, kesho tutaenda kukutana and I want to be open. Just want to be open to member tomorrow we will be meeting a government official na niwatangazia hapa kwamba tunaangalia wale watu ya jua kali, na sisi hatutaki kwenda kona kona, tunataka tuwaambie hapa peupe mchana, kila mtu ajue, na kesho tukienda huko tutakuja kuwaambia we are not going for handout, we are beyond handout. Wewe ukiona hii sura ni sura ya handout kweli? Mimi sio mtu ya handout, na mimi nataka pia sisi tunufaike na hii serikali, hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, serikali ya broad based government, ili kiti ikipatikana tufanye kazi, tupate ile kiti tunaweka kwa mfuko, tusikuwe watu wa handout. So kwa wale wenye walinipatia majina tomorrow na wale wenye walinipatia kampuni tomorrow, expect an announcement or an information, any information that we will get from the office tutawaambia hapo. Na hiyo kazi yote inafanywa na Mheshimiwa Speaker. Kwani msimpigie makofi hata? Kwa sababu kumekuwa hapa na maspika wengi, hakuna mtu mwenye anang'ang'ana na maslahi ya watu ya memba wa nini wa bunge. Kila mtu anaenda na tumbo yake. Tunasikia wengine ndio wale wanapeleka watu kotini, wakilipwa pesa, wakishikwa, wanarudi hapa kutuambia, "Oh, nimedanganyishiwa, oh, kwa sababu nimeenda Tanzania." We want to say here categorically and without fear of contradiction, we want to be a straightforward people whereby kila mtu hata ukichaguliwa hapa, yenye utaonyesha hapa, hiyo ndio uongozi wa hapo mbele. Tusijidanganye hapa sisi ni wakora, alafu unasema wale wenye wako juu ndio wakora. Tujaribu sisi wote tukue weupe. Asanteni sana, Mr. Speaker.
Thank you, thank you very much. 2 minutes kindly.